Andaa moyo wako kwa ajili ya Pasaka. Msalaba wa Yesu ifanye maisha yako kuwa bora na maisha ya baraka sana kwa ajili ya ufalme. Kwa maana nyingine, Ijumaa tutakuwa na ibada mahali hapa asubuhi saa 4. Tutakuwa na ibada mahali hapa, ibada ya Ijumaa kuu itafanyika hapa siku ya Jumanne. Lakini Jumapili tutakuwa na meza ya Bwana. Jiandae kupokea meza ya Bwana, andaa moyo wako. Jumapili tutakuwa na meza ya Bwana. Bwana asifiwe. Na kwa sababu Jumapili tutakuwa na meza ya Bwana, wazee wa kanisa wataandaa mazingira mazuri ya namna meza itakavyoandaliwa ili watu washiriki katika ubora. Haleluya. Tunaenda moja kwa moja kwenye neno la uzima. Wageni tutaonana baadaye, lakini wale waliokuja kwenye maombezi, aminini kwamba Bwana atawatendea. Hapa hawajawahi kuja wakatoka kama walivyokuja. Kila aliyekuja mahali hapa aliondoka na muujiza wake, aliondoka na baraka za Mungu, aliondoka na mafanikio makubwa. Kwa hiyo kwenu pia itakuwa namna hiyo siku ya leo, ninyi ambao mmekuja kwenye maombi ya siku ya leo. Na ninaamini Mungu aishie atakutana na maisha yako, hutatoka kama ulivyo. Lazima ukutane na Yesu. Karibu kwenye neno la uzima katika Biblia sura Matendo ya Mitume sura ya 12, Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 19, lakini baadhi za mistari nitaziruka, wewe utasoma sura nzima ya 12 kwa wakati wako. Lakini kichwa cha ujumbe imekaa namna hii: ukiwa gizani kumbuka ulivyokuwa nuruni. Ukiwa gizani kumbuka ulivyokuwa nuruni. Hiyo ndio kichwa cha ujumbe. Na Matendo 12 mstari wa 5 mpaka wa 19 anasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya lango walilinda gereza. Mara malaika akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikaanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipofahamu akasema, sasa nimejua yamkini kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Alipokuwa akifikiri fikiri hayo, akafika nyumbani kwa Mariamu mama yake Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko. Na watu wengi walikuwa wamekutana humo. Naye akabisha kilango cha lango. Kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Akatambua sauti ya Petro, hakufungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena, ni malaika wake. Petro akafululiza kugonga, hata alipokwisha kufunguliwa wakamwona, wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, mkampasheni na Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda zake mahali pengine. Hata kulipopambazuka asubuhi, Askari wakaingiwa na fadhaa nyingi, amekuweje Petro? Na Herode alipomtafuta asimwone, akawauliza uliza wale walinzi, akaamuru wauawe. Kisha akatelemka kutoka Uyahudi kwenda Kaisaria, akakaa huko. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu ya jina lako, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya kuzungumza nasi. Baba, neema yako iwe juu yetu, ukatusaidie, ukatutetee kwa damu yako ya thamani kuu. Wote waliokuja hapa wakusikie wewe, unene nao Baba, kutana na haja mioyo yao, uwabadilishe katika maisha yao, wafikie kiwango cha kuwa na imani ya juu, imani ihamishayo milima, imani iponyayo. Katika jina la Yesu tunajikabidhi kwako, amen. Ukiwa gizani, kumbuka ulivyokuwa nuruni. Petro, ukisoma vizuri katika Matendo ya Mitume sura ya 2, baada ya wale watu kujazwa Roho Mtakatifu, na walipojazwa Roho Mtakatifu na wakanena kwa lugha, baada ya pale Petro akaaminiwa na watu wengi, na watu wengi wakamfuata, akawa na furaha kuu kwa jinsi ambavyo injili inakwenda. Lakini akaendelea, kanisa lile likawa na washirika 3,000. Ikawa ni furaha katika mji ule. Waliokoka watu wakubwa, jamii ya makuhani wakaunganika kuwa na umoja. Na akaendelea. Baadaye ile kanisa likafika watu 5,000. Baadaye ile kanisa takwimu yake inaonyesha kwamba hakuna uwezaye kuwahesabu, maana ni wengi. Kukawa na furaha. Mambo yakaendelea hivyo. Anakutana na changamoto, anavuka. Lakini sura ya 12 ikawa sura ya tofauti. Kabla ya hapo majuma mawili aliuawa mtu anaitwa Yakobo. Na alipouawa, hofu ikawaangukia wanafunzi, ikaangukia kanisa kwamba siku moja wote tutakufa. Na bahati mbaya wakamleta Petro ambaye ndio tegemeo lao waliokuwa wanamwamini, akakamatwa. Alipokamatwa akaswekwa rumande, akakaa pale. Kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi inayoitwa Pasaka inakuja. Na Herode kwa sababu ya kujipatanisha na Wayahudi, na kati ya mtu ambaye Wayahudi walikuwa hawamtaki ni Herode. Maana Herode sio Myahudi, amewekwa na ufalme wa Rumi awatawale Wayahudi kama kibaraka. Kwa hiyo Wayahudi wakamchukia. Alafu sio Myahudi, ni Mwedomi, mtu wa kabila lingine amekuja kuwa kiongozi wao, wakamchukia. Lakini alipomtoa na akauawa Yakobo, ikaonekana urafiki wa Herode na Wayahudi ukajengeka kwamba anatusaidia. Maana Wayahudi walikuwa na vita na kanisa, walikuwa na vita na wanafunzi. Kwa hiyo walipoona yuko upande wao analitesa kanisa, wakafurahi. Na Herode alipojua hilo, akamkamata na Petro, na alitaka amtoe siku ya watu wengi, ili awe kichekesho pale, ili amtoe kafara ya upatanisho. Lakini Mungu sio binadamu. Petro akakamatwa ili siku moja atolewe awe kafara. Ikatokea wakati anasubiri hivyo, asubuhi amtoe, Biblia inasema Petro akiwa gerezani, giza limemfunika, roho ya mauti imemfunika, anajua Yakobo ameuawa, hakika na mimi nauawa. Akiwa amelala katikati ya walinzi wawili waliokuwa wanamlinda, na kule getini walinzi wapo, huku chumbani wapo. Amekuwa mtu wa hatari, analindwa asitoke. Hivi analala na maaskari gerezani humu ndani humu. Gerezani mara nyingi maaskari wanalinda kule nje, lakini wa Petro ilikuwa tofauti. Humu ndani kuna askari wanamlinda na nje kuna maaskari, alafu bado wakamfunga cheni. Petro yuko hapo gerezani akiwa gizani, amekabiliwa na minyororo, milango mbele imefungwa na yeye mwenyewe yuko chini ya ulinzi. Alishuka Yesu mwenyewe kutoka mbinguni Akaingiza malaika pale ndani. Yule malaika akaingia pale ndani. Alipoingia malaika yule pale ndani, akamwamsha Petro, akamtoa gerezani, maaskari wakiwepo, milango imefungwa. Ghafla walichoona, Petro akatoka. Hivi ndivyo inavyotokea. Kumbuka unapokuwa gizani kwenye majaribu yako, jinsi Yesu alivyokusaidia, jinsi Yesu alivyotembea na wewe huko mwanzoni. Usisahau, kuna mambo mengi Yesu amekutendea. Unapokutana na mazingira magumu, unapokutana na hali fulani, kumbuka kule nyuma jinsi alivyosaidia. Ndio iliyomsaidia Petro. Petro alipokamatwa, kanisa likaingia kwenye maombi. Wanakumbuka huko nyuma jinsi walivyosaidiwa. Wanakumbuka huko nyuma jinsi mambo makubwa yalivyofanyika. Wakasema tunaenda kwa mwenyewe. Hawakwenda kwa Kaisari, hawakwenda serikalini, walienda kwa Yesu mwenyewe. Peleka matatizo yako kwa Yesu. Unaposumbuliwa na mambo fulani fulani, peleka haja ya moyo wako kwa Yesu. Utapata amani, utapata furaha, utapata kimbilio, maana Yesu ni yote juu ya yote, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, ni jemedari wa vita vyako. Hata kama kuna mabunduki, hata kama kuna mabomu, yeye ana bunduki kubwa linaloitwa jina la Yesu. Ukitumia jina la Yesu unapata ukombozi. Sasa kuna mambo ya kuzingatia unapokuwa gizani. Hakikisha taa yako ya ndani isizime. Haleluya. Yesu ameweka taa fulani ndani ya moyo wako. Jambo la kwanza, hakikisha taa yako ya ndani isizime. Unajua jaribu linaweza likalitia macho yako giza kweli kweli, ukasahau yale mambo yote ambayo Mungu amekutendea. Na pale utakaposahau yale mambo yote ambayo Mungu amekutendea na ukaelekeza macho yako kwenye tatizo, ukaona tatizo ni kubwa kuliko msaada, hapo macho yako ya ndani yamepofushwa. Kunapokuwa gizani, unapokuwa umepambana, kuna nuru inamulika ndani ya moyo wako, inakuambia hata sasa Mungu yupo, inakuambia hata sasa Mungu anakuja. Hata kama wamekuhukumu kukunyonga, sauti inakuambia Yesu anakuja. Fuatilia hiyo nuru iliyo ndani ya moyo wako, mlango utatokea, macho yako yataona mlango. Biblia inasema Petro akiwa gerezani, ile malaika alipokuja, Biblia inasema chumba kile kikajaa nuru. Kulikuwa giza, kikajaa nuru. Ndani ya moyo wa kila mtu kuna aina fulani ya ushuhuda, kuna aina fulani ya dhamiri inayosema pamoja na hili Mungu yupo, ishikilie hiyo. Jambo la pili, jua kwenye tatizo lako, kwenye hilo giza hauko peke yako, yuko malaika wa Bwana. Kila mtu amepewa malaika wa kumlinda. Unapotembea unatembea na huyo malaika, unaposafiri unasafiri na huyo malaika. Ndio sababu wana wa Israeli waliotoka katika nchi ya Misri wakaambiwa, angalieni msimkasirishe malaika wa uso wenu. Haleluya! Msimkasirishe malaika wa uso wenu, kwamba kuna malaika anaenda na ninyi, msimtie kasirani, asije akakasirika. Kila mtu hapa alipo ana malaika wake anayemlinda. Kuna malaika wa kila mtu, kuna malaika wa kijiji, kuna malaika wa kata, kuna malaika wa wilaya, kuna malaika wa wilaya, kuna malaika wa mkoa, kuna malaika wa taifa. Na hao malaika wanafanya kazi zao katika renki zao. Kwa hiyo kama wewe malaika wako utamtia hasirani, ukaenda sawasawa katika neno la Bwana, wewe ushindi ni halali na ushindi ni lazima kwako. Ndani ya hilo giza una malaika. Petro alipofungwa pale gerezani, akifikiri yuko mwenyewe, Wayahudi wakifikiri yuko mwenyewe, wamemkamata Petro, wamemtia chini ya mikatale, wakafikiri yuko mwenyewe, kumbe yuko malaika. Ghafla malaika alipokuja, milango ile ikafunguka, cheni zikadondoka, Petro akatembea, akarudi kwa wenzake, akapokelewa na wenzake, ikawa furaha kuu. Hivyo ndivyo inavyotokea. Kama utasimama, malaika wa uso wako atatembea na wewe. Unakutana na Wachawi, yuko malaika. Unachukua kutana na genge la wahuni, yuko malaika. Anaenda pamoja na wewe, anatembea pamoja na wewe. Pigie Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu. Usipuuze huduma ya malaika. Malaika ni watumishi waliotolewa na Mungu ili kuwalinda watakatifu. Usipuuze huduma ya malaika. Siku moja nilifundisha kazi ya malaika na nikafundisha kazi 12 za malaika. Kazi ya kwanza ya malaika ni kuwalinda waamini. Kazi ya pili ni kuwapa maelekezo ya ziada pale ambapo akili yako imefika mwisho, pale ambapo huwezi fika mahali, malaika anakuja anakupa maelekezo ya ziada, kwa sababu kwa kawaida kila mwanadamu ana maelekezo kutoka kwa Mungu. Malaika ana maelekezo ya maisha, nini maisha yaende, namna gani maisha yaende. Kila mtu hahitaji kuambiwa na mtu mwingine, anafahamu namna ya kuishi. Ukiwa kanisani unajua namna ya maisha ya kanisani. Maisha ya kanisani inasema dhambi marufuku. Maisha ya kanisani inasema watu waombe. Maisha ya kanisani inasema watu wasome neno. Maisha ya kanisani inasema watu wawe watakatifu. Maisha ya kanisani inasema watu wamtumikie Mungu. Maisha ya kanisani inasema tuhubiri Injili. Lakini pale ambapo tunakwama, yuko malaika anayeleta maelekezo ya ziada. Unaonaje Paulo alikuwa anahubiri Injili. Wakati anahubiri Injili pale Asia ndogo, katika Matendo ya Mitume sura ya 19, malaika wa Bwana anamtokea usiku na anamwona mtu wa Makedonia, anawaita, anasema njoni mtusaidie, vukeni hata huku. Akapewa maelekezo ya ziada kwamba sasa wanapaswa kwenda Ulaya, na anaondoka kwenda Ulaya kwa maelekezo ya ziada ya malaika. Kwa hiyo usipuuze huduma ya malaika. Pale ambapo akili yako inafika mwisho, malaika wa uso wako ana maelekezo ya ziada kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Kazi nyingine ya malaika tukasema, wakati ukiwa hapa duniani unapambana na maadui, anapigana vita vya ghafla. Kuna vita vya ghafla ambayo inakuja katika maisha yako, wewe hukujiandaa, iwe imesukwa kutoka kuzimu, imesukwa na genge la wahuni inayotaka kukuangamiza. Unaingia kwenye hivyo vita, vita vya ghafla siku zote hupiganwa na malaika. Maana wewe si hujajiandaa. Wakati mwingine malaika anapiga ambush. Hebu kumbuka wakati Washami walipovamia, walimvamia mtu anayeitwa nani? Anaitwa Elisha. Wamemvamia usiku. Walipomvamia, malaika wakawapiga ambush ya upofu. Inaitwa vita vya ghafla. Ghafla watu wamekuwa vipofu, hawaoni, hawaelewi. Wanatembea wanaona, lakini hawaoni kumbe. Wanaongozwa mpaka kwenye mji wa adui. Wanaingizwa mji wa Samaria kwa mfalme mwenyewe, maadui. Alafu anaambiwa, mfalme anasema, jamani, Elisha umewaleta na waua. Akawaambia, watu ambao hujawateka kwa upinde wako wameletwa mpaka hapa, huwezi kuwaua, wape chakula waondoke, wasimulie kwa marafiki zao na kwa mfalme wao. Wakala chakula, wakajaza matumbo, wakaambia piga kwata, nendeni kwenu. Wakaondoka, hawakurudi. Kwa hiyo malaika, usidharau huduma za malaika. Ukidharau huduma za malaika umekwisha. Kila mtu hapa ana malaika. Jambo la tatu, ukiwa gizani kumbuka ulivyo nuruni, ulivyokuwa nuruni. Jambo la tatu, wakati malaika amekuja, kwa sababu unatembea kwa msaada wa malaika, ghafla utaona cheni, vifungo, aina zote za vifungo katika maisha yako inaondoka, inadisappear ghafla. Petro akiwa gerezani amefungwa, hakuna aliyeenda kufungua ile cheni. Biblia inasema yule malaika alipokuja, zile cheni zote ziliondoka.
Na cheni zilipoondoka, Petro akawa huru, akasimama, akavaa nguo zake, akavaa viatu vyake, akaanza hatua ya kwanza, akaelekea mlangoni. Cheni zote zilizomfunga zimedondoka, zimeondoka. Ndivyo inavyokuwa ukiruhusu huduma ya malaika katika maisha yako. Kifungo chochote, iwe ya kijamii, iwe ya kifamilia, iwe ya kijiji, iwe ya mtaa, kwako inaondoka. Cheni zote zinakatika, unatembea ukiwa huru kwa damu ya Yesu Kristo. Hivi ndivyo hutokea. Wengine wafungwa tumbo kabisa, hapati mimba, hana mtoto. Ni aina za cheni za kuzimu, ni aina ya vifungo ambavyo asubuhi ya leo vinataka viondoke katika jina la Yesu. Waliokosa watoto wapate watoto. Wengine wanafungua biashara, biashara haiendi kwa sababu na vifungo, vifungo vyote vya kiukoo, vingine vya kijamii. Ndani ya nyumba yenu hakuna mwenye gari, hakuna mwenye baiskeli. Leo ni siku ya vifungo vyote kuondoka katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Utasahau taabu ya familia yako, taabu ya jamii yako, taabu ya ukoo wako, taabu ya kijiji chako. Every chain in your hands will be broken in the mighty name of Jesus. Hakuna nafasi ya kuteswa ukiwa ndani ya Yesu. Hakuna. Angalia Paulo, Petro, mwangalie. Sio jambo rahisi. Umewekwa gerezani, alafu unalindwa huko, una vifungo, alafu ghafla unatoka, alafu unatembea. Sio jambo rahisi bila ulinzi wa malaika. Ruhusu ulinzi wa malaika, malaika wa Bwana atembee pamoja na wewe. Utasahau hizi taabu zote katika jina la Yesu. Na mimi nakutabiria kwa jina la Yesu, milango ifunguke kwako. Na mimi nakutabiria katika jina la Yesu, sahau taabu zote kuanzia leo. Jambo la nne, ikiwa utaruhusu huduma ya malaika, milango yote yaliyokufunga, magereza yote yaliyozuia tumbo lako, yaliyozuia biashara yako, yaliyozuia watoto wako wasipige hatua, yaliyofunga kazi kwa watoto wako, milango yote zinafunguliwa. Uwe mlango wa shaba, uwe mlango wa chuma, uwe wa almasi, hizo milango yote katika jina la Yesu vinafunguka mbele yako. Wewe kazi yako ni kuendea mafanikio yako. Wewe kazi yako ni kuendea mafanikio yako katika jina la Yesu. Yuko Yesu. Yesu sio mbabaishaji. Sio mbabaishaji hata siku moja. Haongei tu, anawapenda kwanza. Anapowapenda watu wake, ni baba mwenye mali nyingi, mwenye mafanikio mengi. Anataka kuwarithisha watoto wake, anataka kuwainua watoto wake, anataka kuwabariki watoto wake, anataka kuwainua watoto wake. Leo ni siku ya kuinuliwa, ni leo ni siku ya milango kufunguka, leo ni siku ya kubarikiwa katika jina la Yesu. Fungua macho yako, fungua macho yako. Ni mlango gani umefungwa kwako? Fungua macho yako, angalia mbele yako. Uko kwenye gereza gani? Ni wapi milango imefungwa? Ni wapi unataabishwa? Ni wapi unalia? Ni wapi macho yako siku zote yanachuruzika machozi? Unataka ufanikiwe, hausogei mbele, haupigi hatua. Yuko malaika wa Bwana, mlinzi wa gereza hilo, aliyewekwa na shetani, anayeleta gereza hilo, anapigwa kwa upanga ukatao kuwili, nawe unakuwa salama katika jina la Yesu. Yuko Yesu. Ni jambo gani lisilowezekana kwa Yesu? Angalia mbele ya macho yako. Ni mlango wa shaba wa chuma. Yesu yuko, ana fatuma ya kuvunja, na fatuma ya Yesu ni neno lake.
Neno likiachiliwa, mlango wa chuma unabomoka. Neno likiachiliwa, mlango wa shaba unabomoka. Neno likiachiliwa, mlango yote ya kuzimu inavunjwa. Wana wa Mungu watatembea katika mafanikio, watatembea katika mafanikio, watatembea katika nuru, watatembea katika mafanikio makubwa. Haleluya, haleluya. Tumechoka na injili za kubembelezana. Tumechoka na injili ya kuwapaka watu kwa migogo ya chupa. Sikiliza nikuambie, yuko Yesu anataka kukuinua. Mbona umekaa hapo? Mbona umekaa katika hali hiyo? Anataka kunyanyue, anataka kunyanyue, akuketishe pamoja na wafalme. Haleluya, haleluya. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwaka huu uwe mwaka wa tofauti kwako, uwe mwaka wa kupiga hatua, uwe mwaka wa kuinuliwa katika jina la Yesu. Bwana ainue maisha yako, ainue uchumi wako, ainue watoto wako, awafanye kuwa watu wako katika jina la Yesu. Yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu. Anataka kututembelea, anataka kutuinua, anataka kufungua milango, anataka kubomoa kila vifungo, kila mlango uliosimama mbele yako. Anaachia nyundo ya kubomoa hizo milango. Ni jambo gani lisilowezekana? Kwa Yesu kila kitu kinawezekana. Kwa Yesu kila kitu kinawezekana. Wewe ndiye utakayekuwa wa kwanza. Utaweka historia kuwa na gari, utaweka historia kuwa na nyumba mjini, utaweka historia ya kuwa na watoto wasomi, utaweka historia itakayobadilisha ukoo wako na watoto wako na kijiji chako na mji wako. Utaitwa mbarikiwa, utaitwa mbarikiwa, utaitwa mbarikiwa, utaitwa mbarikiwa, utaitwa mbarikiwa. Oh, rabasakarababa. Istarabasakarababa. We need a breakthrough, Father. Father, we need a breakthrough. Katika jina la Yesu. Restarabasakarababa. Ora papa papa rabasidi. Rindara papa rabasakarababa. Ora papa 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 papa. Indarabasakarababa. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Ninaona cheni zote zinaanguka. Ninaona milango zote za kuzimu inafunguka. Ninaona kila aina vizuizi vinaondoka katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Ora bashandara bakodara basi. Indara pa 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 pa. Ora pa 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 pa. Jambo la tano. Jambo la tano. Jambo la tano. Jambo la tano. Ili ufanikiwe, ili utembee nuruni ukiwa gizani. Jambo la tano. Jambo la tano. Malaika akija, cheni zimeanguka, milango imefunguka, tunawachanganya maadui. Maadui wanachanganyikiwa, mashetani wanachanganyikiwa, vikao vinachanganyikiwa, wanakosa namna watakavyofanya. Biblia inasema Petro alipotoka gerezani asubuhi, alifika Herode, hakumwona Petro. Petro hayupo. Akawauliza wale maaskari, hawaelewi kilichotokea. Herode kachanganyikiwa, maaskari wakachanganyikiwa, watu wao wakachanganyikiwa. Ni wakati wa kumchanganya adui, ni wakati wa kumchanganya adui. Na namna ya kumchanganya adui ni kumshinda kwa jina la Yesu. Tukimshinda kwa jina la Yesu, shetani anachanganyikiwa. Ni wakati wa kumchanganya adui, ni wakati wa kumchanganya adui. Biblia inasema Herode akachanganyikiwa, akawauliza wale maaskari, Petro yuko wapi? Mbona nilimweka hapa? Nielezeni, nani kamtoa? Nani kafungua mlango? Mbona Petro hayupo?
Kaja gerezani, hajawahi kutokea mtu akatoka gerezani akatoweka from nowhere, alafu hatujui yuko wapi. Nielezeni Petro aliko, nielezeni Petro alipo. Wakashindwa kueleza, wakashindwa kupata picha. Hakuna rada iliyoona mtu kanyakuliwa na Roho Mtakatifu, hakuna nyayo yoyote. Mwanadamu ametoka kwa nguvu sio ya kawaida, kwa nguvu za mbinguni. Herode kachanganyikiwa, maaskari wachanganyikiwa, maadui zako Yesu akiingilia wanachanganyikiwa. Walikufunga tumbo, tayari mtoto unaye. Walifunga biashara, milango imefunguka. Walifunga ndoa, umeolewa. Walivuruga ndoa, amani imerudi. Unawachanganya. Ameenda kwa mganga gani? Amesaidiwa na nani? Watauliza maswali mengi, mwisho wataendelea kuchanganyikiwa, alafu watauana wenyewe. Biblia inasema Petro alipokosekana, Herode akawaua walinzi, akawaua askari. Unawachanganya maajenti wa shetani mpaka wapigwe na shetani. Na kwa jina la Yesu na kwa ajili yako maadui zako wachanganyikiwe katika jina la Yesu, wakachanganyikiwe katika jina la Yesu, wakachanganyikiwe katika jina la Yesu, wakageukiane, ili wewe uendelee salama, ili wewe uendelee salama. Huu ni wakati wa Bwana wa kanisa la Pete kuinuliwa, kuinuliwa, kuinuliwa. Maadui wote wa kanisa la Pete kuanzia sasa tunawachanganya, tunawachanganya, na wachanganyikiwe, na wachanganyikiwe. Kama wamewaza ili wewe ufe, kwa jina la Yesu wewe uishi, wao wachanganyikiwe. Kama walikuhukumu kwa umaskini, pokea utajiri, pokea utajiri ili kuwachanganya maadui. Haleluya, haleluya.
Ni
Fire!
Bwana.
Fire! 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Naamuru moto, moto wa mabadiliko, moto wa mabadiliko, moto wa mabadiliko. Roba ba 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 ba. Roba ba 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 ba. Gabara ba sa kara ba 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 ba. Roba sa kara ba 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 ba. Idara ba si da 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 da. Roba ba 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 ba. Gabara ba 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 sa kara da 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 da. Idara ba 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 ba. Ay raba ba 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 ba. Gabara ba sa kara ba ba sha da ba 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 se. Idara ba sa kara ba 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 ba. Oh, oh, Roho shuka, Roho shuka, Roho shuka, Roho shuka, Roho tembea, Roho tembea, Roho wa mabadiliko, Roho wa mabadiliko, badilisha nafsi za watu, badilisha maisha ya watu.
Chia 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 chia.
Robo shata ba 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 ba, andale tabasha ba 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 ba, restara ba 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 ba. Ah! Ah! Rabashata ba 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 ba,
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
La ba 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 ba, estara ba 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 ba, estara ba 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 ba, lo ba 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 ba, lindara ba sakara ba ba ba, andale ba shata ba sara ba sinti estara ba sakara ba ba shata ba sara ba saka, ora ba shata ba sara ba sakara ba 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 ba, lindara ba saki da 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 da, roporikakagu indara ba sakara ba ba shata.
Shuka Bwana, shuka na uweza wako, shuka na nguvu zako. Tembea Bwana, tembea Bwana, tembea Bwana, tembea Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Oh, oh, oh,
Tamalaki Yesu, tembea Yesu, hudumia Yesu.
hori, hori. Oh, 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 oh.
Ni wewe Bwana, tamalaki Yesu, tembea Yesu, hudumia Yesu.
Oh, oh, hori, hori. Oh, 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 oh.
Basikiri baba baba Rabasikandara barora bisiri baba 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 baba. Oh, risara baba baba Rikora basikarabo Ndarabaroria bashakarababo Ndarabarikandora baroria koria basikindi korababa Rikora basakarababa.
Oh, Hallelujah.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Hallelujah.
Oh.
Ni wewe Bwana. Tumekuona Bwana. Umetenda Bwana. Hakika wewe ni Ebeneza. Uweza wako umeshuka mahali hapa. Nguvu zako zimeshuka mahali hapa.
Oh.
Umekutana na wanaume na wanawake.
Oh,
Yesu, umeleta mabadiliko makubwa.
Asante Bwana Yesu.
Umebadilisha historia ya wanaume na wanawake.
Asante Bwana Yesu.
Hii ni damu yako.
Asante Bwana Yesu.
Hii ni nguvu zako. Hii ni uweza wako. Tunakuamini kwamba umetenda.
Oh.
Zuia kibodi.
Oh.
Wakati huu tukiwa kwenye uwepo wa Bwana, wagonjwa na wenye shida mbalimbali, inawezekana umepigika kwa namna yoyote, maisha yako yako hatarini, umejikatia tamaa. Usijikatie tamaa, nami nakutabiria ushindi kwamba kuanzia leo milango inaenda kufunguka mbele yako. Kuanzia leo unaanza kupokea uponyaji. Kuanzia leo watoto wako wanaanza kubadilishwa. Walikuwa wamekukataa, leo historia inaandikwa. Ulikuwa umekataliwa, sasa unakuwa mama wa watoto. Wale wote wanaohitaji maombi waje hapa mbele.
Shuka Bwana. Shuka Bwana.
Unaumwa njoo, una mahitaji njoo, kama wale wenye kesi njooni.
Shuka Bwana.
Yuko Yesu mahali hapa, hajawahi kushindwa.
Shuka Bwana.
Tunamhubiri Yesu aishie, hatumhubiri Yesu kwenye makaratasi. Tunamhubiri Yesu aliyefufuka, hatumhubiri Yesu wa historia.
Yes.
Tunamhubiri Yesu atendaye.
Yes.
Hatuhubiri Yesu wa Ijumaa, tumhubiri Yesu wa Jumapili asubuhi.
Ndio. Yes.
Yesu wa Ijumaa yuko kwenye msalaba mpaka wa leo.
Ndio.
Ndio sababu watu wanabeba misalaba yenye sanamu ya Yesu, kwa sababu Yesu wao yuko msalabani mpaka dakika hii ya leo. Lakini tunamhubiri Yesu wa Jumapili asubuhi, Yesu ambaye kaburi lake ni tupu, Yesu ambaye kaburini kuna sanda, Yesu ambaye kaburini kuna leso. Huyu ndiye Yesu tunamhubiri, na ndiye Yesu ataenda kutenda sasa. Ni wakati wa utendaji wa kimungu, ni wakati wa utendaji wa kimungu.
Asante Yesu.
Tunaachilia nguvu za utendaji, tunaachilia mamlaka ya utendaji, tunaachilia mamlaka ya utendaji wa kimungu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Weka moyo wako wazi,
Asante Bwana Yesu. Oh.
sema maneno haya.
Oh.
Na ninyi ambao hamjaokoka, ambao mko hapa, sala yenu ya toba iko tayari kwa namna hii, na kanisa tuwasindikize. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba rehema, unirehemu, unisamehe, unitakase kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani.
Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba rehema, unirehemu, unisamehe, unitakase kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani.
Kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, yajitoa kwako Yesu, nifanye mtoto wako kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kuanzia leo kataa mambo yote, Toa kwako Yesu, nifanye mtoto wako kwa jina la Mungu na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Sasa inua mikono yako juu.
Asante Bwana.
Mkono wa kulia weka pale panapouma. Nguvu za Mungu inaenda kutumia huo huo mkono wako, na nguvu itashuka kwa namna ya ajabu, na nguvu itashuka kama umeme.
Mungu unatembea
Utahisi moto unapita, utahisi kama umeme unapita, kumbe ni nguvu za Mungu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Kumbe ni mamlaka ya kiungu. Wakati huu watumishi wa Mungu tuweke mikono yetu juu yao. Katika jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Kila aina ya vifungo, kila nguvu za giza, kila mamlaka ya kuzimu, kwa jina la Yesu moto, kwa jina la Yesu moto, kwa jina la Yesu moto, kwa jina la Yesu moto. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu moto, kwa jina la Yesu moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, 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 kila vifungo vya kuzimu, kila kazi ya adui naharibu kwa jina la Yesu. Tunza mwanao, saidia mwanao Baba, naachilia moto, moto kwenye mguu, moto kwenye mguu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mamlaka za kuzimu, kila kazi ya shetani, kila mipango ya mapepo, kila kazi ya shetani nasambaratisha, nateketeza, naangamiza kwa jina la Yesu.
Achia tumbo lake, achia uzazi wake kwa jina la Yesu. Ninaunguza, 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 ninaunguza
kwa jina la Yesu. Hakuna kubaki hapa, hakuna kubaki hapa. Ondoka pepo mchafu, kazi zako zote, mipango yako yote, moto, Kila kazi adui,
katika jina la Yesu. achia vifungo vyote, achia vifungo vyote, achia kwa jina la Yesu.
moto, moto, Moto kwenye miguu, moto tumboni, moto kwenye mikono,
katika jina la Yesu aliye hai. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto wa Roho Mtakatifu, kila kitu kilichosalia kwenye mwili huu, moto kila mahali, moto kila mahali, moto kila mahali, moto kila mahali. Ninahamisha, ninahamisha roho ya mashambulizi, roho ya mashambulizi, roho ya uvamizi, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia, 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 kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu, kila nila, kila nila, kila nila, kwa jina la Yesu ninavunja vunja hiyo madhabahu ya kuzimu, roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya maonezi, kwa jina la Yesu ama, kwa jina la Yesu ama, kwa jina la Yesu ama, kwa jina la Yesu achia maisha yake, kwa jina la Yesu achia, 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 achia pumzi yake.
mara moja, aga mara moja, aga mara moja, aga mara moja kwa jina la Yesu. Hakuna kubaki hapa, ondoka, nenda ulikotoka, nenda ulikotoka, uwe mzima katika jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu. Kila kazi adui, kila mipango ya mapepo, fire,
The mighty name of Jesus. Kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali.
fire, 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 kwa jina la Yesu,
Naachilia moto, naachilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto kwa jina la Yesu, achia. Katika jina la Yesu. Kila nila, kila nila, kila mizigo, achia, achia mama huyu.
katika jina la Yesu. Kila vifungo vya kuzimu, kazi zote za mashetani, moto, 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 moto.
Hama, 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 hama chini, hama chini, makafara yote, makafara yote, roho ya mizimu, roho ya mizimu, roho ya uonezi, kwa jina la Yesu.
Kuna kubaki hapa, kuna kubaki hapa, kuna kubaki hapa, kuna kubaki hapa, moto, moto, moto.
Huo mlango ambao umefungua, naachilia moto, naachilia moto, ninaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto ndani yako, kila mahali, kila mahali, kila mahali pojificha, kila mahali penye magonjwa, moto, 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 kwa jina la Yesu aliye hai.
We nani unamng'ang'ania moto kwa jina la Yesu? We nani unamng'ang'ania moto? Moto, moto, moto. Chia maisha yake, chia maisha yake, chia maisha yake, chia maisha yake, chia maisha yake.
Kwa jina vifungo vya nafsi, vifungo vya nafsi, achia, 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 kila makafara, kila makafara, kila makafara, achia, achia kwenye mwili huu, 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 achia mwili wake, achia, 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 achia mara moja, achia mara moja, achia mara moja, hama, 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 toka, toka mara moja, mwachie, mwachie wewe, mwachie wewe, mwachie wewe, mwachie wewe, mwachie wewe, kwa jina la Yesu, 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 toka, toka.
Kazi zote za adui, mipango yote ya adui juu ya mtoto moto, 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 moto. Ungua kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kazi ya adui, mipango yote ya mashetani, ondoka juu ya mtoto huyu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kazi ya adui, mipango yote ya pepo, fire, fire. Kuna kubaki hapa, toka, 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 toka. Aga mara moja, aga mara moja. Achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Maumivu ya kifua na ng'oa, maumivu ya kifua na ng'oa. Pepo uliyekaa kifuani, ondoka, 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 ondoka.
Haya majini ama, majini ama, makafara ama, makafara ama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Achia kifua chake, achia kifua chake, achia moto kutoka utosi wa kichwa, moto, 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 moto.
Moto unashuka ndani yako, moto unashuka ndani yako, kila mahali, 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 kila sumu, kila sumu, kila makafara, kwa jina la Yesu.
Kuna kubaki hapa, kuna kubaki hapa, kuna kubaki hapa. Ninang'oa maroho hayo, ninang'oa hayo maroho, ninang'oa hayo maroho. Moto, moto, moto.
Haya moto, haya moto, haya moto, haya moto, haya moto, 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 moto.
Chia kifua chake, chia kifua chake, Achia kifua chake. Pepo wa kuzimia.
Katika jina la Yesu.
Toka, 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 toka.
Uzao wako, uzao wako ukakombolewe, uzao wako ukakombolewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto, moto, teketea, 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 ungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu ya Mungu ingia ndani yako, upokee ufunguliwaji, vifungo vikaachiliwe katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai.
Natangaza uzima, uwe mzima, uwe mzima. Andaleka bashata rabako rista rapa pa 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 rika rapa pa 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 moto, moto kifuani, moto kifuani, moto kifuani, moto kifuani.
Katika jina la Yesu, naachilia nguvu ya Mungu, naachilia nguvu ya Mungu kuanzia utosi wa miguu, kila mahali, kila mahali palipo na udhaifu, moto, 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 moto sio kwa kawaida.
Pepo uliyekamata kifua chake, achia, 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 achia kifua chake, achia kifua chake katika jina la Yesu.
Kila mahali ninaunguza kazi ya adui, ninaunguza kazi ya adui, ninaunguza kazi ya adui, ninaunguza kazi ya adui iliyosalia, inayoharibu, inayoleta udhaifu, kwa jina la Yesu, achia mara moja, achia mara moja, pigwa na uhama, hama mara moja, achia mwili wake, achia mwili wake.
Natangaza uzima katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, namkabidhi mwanao mikononi mwako, naomba neema yako juu yake kwa kupigwa kwako pale msalabani.
Kila kambi ya adui, kila kambi ya adui, kila kambi ya adui, kila kambi ya adui, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu ndani yako, naachilia damu ya Yesu ndani yako, katika mikono, katika moyo wako, katika ufahamu wako, katika mwili mzima.
Yesu ulileta uzima, nami namkabidhi kwako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu namkabidhi mwanao mikononi mwako, ponya tumbo lake. Pepo uliyekamata tumbo ondoka, pepo uliyekamata tumbo ondoka, pepo uliyekamata tumbo ondoka, pepo uliyekamata tumbo ondoka, ondoka, ponya jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu uzima, mashambulizi ya kuzimu, achia tumbo hili, achia tumbo hili, achia tumbo hili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia tumbo hili kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu ipita, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite kwa jina la Yesu, katika mifupa, katika nyama, katika nafsi, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Natamka uzima na kufunguliwa in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho ya uvamizi, roho ya uvamizi, achia, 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 achia.
Vita vilivyoamriwa kutoka kuzimu, nazima, nazima kila aina ya vita, kila aina ya mashambulizi, kila aina ya mashambulizi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Roho ya kifamilia inayofuatilia maisha yako kwa jina la Yesu, kila mpango wa adui, kila mpango wa mapepo kwa jina la Yesu, haina nguvu, haina nguvu, haina nguvu, haina nguvu.
Baba, simama ukamsaidia mwanao, ukamponya mwanao, ukampe neema machoni pako, neema yako ya ajabu.
Naachilia damu ya Yesu katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, uzima uje ndani yako.
Mungu wa uzima, vita vyake vitakuwa vita vyako, utapigana vita hivi katika jina la Yesu.
Kila nguvu ya adui, kila roho ya maonezi, kila roho ya vifungo, kila roho ya laana, kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia mara moja, achia leo, achia leo, achia leo kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, fungua tumbo la mwanamke huyu, roho ya majini, maagano yaliyofungwa tumbo hili kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Uwe mzima, pokea kufunguliwa
Natangaza kufunguliwa tumbo, natangaza kufunguliwa tumbo katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu. Kila mikatale yote ya adui, kila mikatale yote ya adui ninaikata kwa jina la Yesu, ninaikata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninavunja kila nguvu za giza, kila aina mashambulizi ya kuzimu, kila aina mashambulizi ya fire, fire, fire.
Achilia uzima, naachilia uzima, naachilia uzima, naachilia uzima, naachilia uponyaji juu ya mtoto huyu, naachilia ukombozi juu ya mtoto huyu, naachilia neema juu ya mtoto huyu, amani katika jina la Yesu.
Baba, naomba neema yako juu ya mwanao, ukamsaidia ukakutana haja ya moyo wake, yale yote anayohitaji ukamjalie sawa sawa na neno lako katika jina la Yesu.
Uzima uje ndani yako katika jina la Yesu.
Kila nguvu za giza, pepo uliyekamata tumbo hili kwa jina la Yesu, una nafasi kuanzia sasa, ondoka kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Naachilia nguvu ya Mungu ishuke ndani yako kuanzia utosi wa miguu, kila mahali uzima uje ndani yako, uponyaji uje ndani yako, madhaifu yote katika mwili mzima, achia nguvu ya Mungu ingie, achia uwezo wa Mungu ingie.
Chia, chia tumbo lake, chia tumbo lake, chia tumbo lake, moto, moto, moto tumboni, moto tumboni, moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Pepo mbaya huna mamlaka ndani yake. Natangaza kufunguliwa, natangaza kuwekwa huru katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kila nila, kila nila, kila nila, kila nila, chia, vunjika mara moja, vunjika mara moja.
Natangaza uzima, uwe mzima katika jina la Yesu. Mamlaka zote.